Wachezaji wengi hawakuwa na ile possibility ya kusema kama wanapaswa kufanya ma movement vizuri kwa kunani, hata kama tunapata mafasi mingi ya kuingiza goli, mais problem ni nini? Ifale tuwakimbize sana na ile miguu yetu haiso nani. Sababu gani? Mnajua nyi wote nani CAF alitoa ratiba yao ya mpango ya mamechi ya CAF, wakati Board League alishatoa mpango wake. Wakati CAF anatoa ile mpango wa Board League, Board League alifanya nini? Wakabadilisha ratiba. Mnaita ratiba? Wakabadilisha ratiba. Wakati wanabadilisha ratiba, sie tunacheza nje Botswana. Ratiba ya kwanza tulipaswa kucheza tarehe 28. Tunacheza nje Botswana. Okay? Simba anacheza wapi? Simba anacheza nyumbani. Mwenye anacheza nyumbani na mwenye anacheza mbali, nani anapaswa kucheza mbele? Mechi ya ligi.
Anayecheza nyumbani.
Anacheza nyumbani. Okay, sasa sababu gani wanatutia shie tarehe 28, wanakatala kubadilisha ratiba yetu? Wanatia Simba tarehe 29. Na sisi tunafaa siku hii mbili ya safari. Tunafika, tunafaa mazoezi moya. Wakati nakupatia mfano wa mchanga ungali ndani ya chupa. Sababu nafasi siku mbili aufanye mazoezi kufuatana na mechi ulicheza. Tena ulicheza mechi ngumu yenyewe wachezaji walijitolea kwa kufa. Wewe unakuya hapa siku mbili ya safari aufanye mazoezi. Njoo ile inatupatia matatizo. Wachezaji wazito wa nini?
Kocha
Sababu tuliandika waturudishie mechi yetu tarehe 30. Tarehe 30 wanatutumia barua sema hapana, mcheze tu tarehe 28 sababu national team wachezaji wanapaswa kuingia kempo. Unasikia sababu wanatupatia? Na ile sababu wachezaji wanaingia kempo tarehe 28 leo saa 10. Sasa mnatukatalia sie hamwezi rudisha mechi tarehe 30, ila wachezaji wa Simba wanacheza siku gani? Kesho. Na makamaliza mechi wataenda wapi?
Kemp.
Unaona? Sababu gani mnatukatalia mechi ya kutupatia sababu national team ina nani? Itacheza. National team mwaka jana wakati wanaingia kempo walikuwa wanatoa wachezaji kule wakiwa wacheze mechi ya ligi, wanarudia kempo. Tarehe 6 mwezi wa 10 mimi nalieza national team yetu. Tarehe 7 Yanga anacheza. Wanatoa wachezaji wa Yanga wanakuya wanacheza wanarudia kule. Tarehe 8 Azam akacheza. Wanatoa wachezaji wa Azam wakiwa wacheze wanarudia kempo. Na tarehe 12, 11 wakasafiri kwa kwenda kucheza Cape Verde. Siku hii ni kuishi. Unasikia? Sasa sababu Yanga anaandika barua wanakataa, hatuwezi sababu wachezaji wataingia kempo. Unasikia?
Kwa hiyo coach, unamaanisha kwamba hii ni mipango ya kuikwamisha Yanga?
Basi mpango ya kukwamisha anja ianze leo. Mpango ya kukwamisha anja inaanza tokea mwaka jana na inaendelea. Inaendelea. Mimi sione sababu gani watukatalie tucheze mechi tarehe 30. Sione sababu, hakuna sababu yoyote. Wanakataa tu, wanajua walikuwa na programu yetu yote. Yanga atasafiri hivi, atarudia siku fulani, atafanya, walikuwa nayo. Wala sisi tunatoka Gaborone tarehe 25 saa 11 ya asubuhi. Tunafika huku saa 11 asubuhi tena. Utaenda kucheza mchezaji mazoezi? Haiwezekani. Mchezaji alale, iko aeroport tu usiku wote anabakia hivi kuisha una nani. Ili tufikia tena kule wakati tulienda kucheza hii nani FA kule kwa waziri mkuu kule. Wachezaji hawalale, tunatoka Mwanza tunacheza na kama huyu Alliance wa nini, tunakamata nani ndege, tunafika hapa tunakamata basi twende, siku mbili wanatuchezesha. Ilikuwa vile vile. Ilikuwa vile vile. Na hii mimi nakwambia mpira sio kukimbia tu mbio. Mpira uko na nani yake. Na ndio maana ukaangalia ligi yenu. Matimu mingi sasa hivi akatoka Ndanda anaenda kucheza Mwanza, wakati wanaenda na basi siku mbili tena atacheza nyumbani kwake. Wachezaji wanakamata tena basi wanarudia. Matimu mingi haiwine nyumbani kwao sababu gani? Ile matimu ya mwaka jana ligi ile. Akafaa vizuri nyumbani akatoka anapigwa. Akafaa vile sababu gani? Si ni juu ya ile. Ni mwili. Ni mwili.
Coach, mechi imeisha, umepoteza. Mpango wako nini sasa kwenye mechi zinazofuata?
Mechi inayofuata ni mechi ya CAF. Okay? Mechi ya CAF hapa tunasafiri Mwanza, tunaenda fa kempo kule Mwanza, tunacheza mechi mbili ya kirafiki. Itapatia wachezaji wengine nafasi ya kucheza, wenyewe wa kucheza leo na wengine, na wachezaji wale watacheza CAF watacheza mechi moja. Donc tunajipanga sasa Cap vers le Zesco. Donc njia sasa yetu ni akili yote kwenye Zesco.
Mechi.
Mechi hiyo unaichukuliaje kocha?
Kwa mechi ya Zesco bo itakuwa mechi ya wanaita nini ya Coupe d'Afrique, Coupe d'Afrique wanaita ya CAF. Ha, itakuwa mechi ya CAF iko tofauti na mechi ya ligi, iko tofauti na ile hatutakuwa na hii condition tunacheza hii ya leo, ile nawachambia ya mambo ya mchoko ile ya kusafiri, ile haiwezi kuwa. Tutakuwa tulishapumzika, tutakuwa vizuri. Mechi iko tarehe 14, tuko na wakati mzuri wa kuweza kupumzika, hakuna shida. Unasikia? Na ile nani watu wengi wanasema oh, reglement, sheria inasema unapaswa kucheza mechi siku tatu kama unacheza mechi. Wewe tunaweza cheza mechi siku tatu. Barcelona anacheza. Barcelona anaenda na ndege yake inamngoja, mechi inamalizika ile ile saa wanarudia na ndege yao ile ile siku. Na kesho wanafanya mazoezi. Me Yanga aende na ndege yake. Unasikia? Yanga anafanya siku mbili ya safari. Donc hiyo tofauti.
Timu yako imepata nafasi kadhaa na imeshindwa kuzitumia katika mchezo wa leo na amepoteza. Unadhani ni kitu gani ambacho kimepelekea?
Unasema timu yangu inapata mafasi ya kuingiza goli hawaitumie. Okay? Si ndio vile vile we mtu kama unafaa siku mbili ukule chakula au unafaa wiki mzima ukule chakula. Unasikia? Eske uko na nguvu na mtu mwana anakula kila siku? Hauna nguvu. Waweza kukwambia we mwenyewe ukule chakula si wiki mzima ukule chakula. Wanakutupia nani pale sengine utashindwa hata kuipokea. Kuna mtu mwenyewe anakula kile wakamtupia anapokea. Uzito ubie nini ule Lamine. Lamine ni mchezaji mwenyewe yeye anatumia nguvu sana. Unasikia? Kevin ni wachezaji wenyewe anatumia nguvu sana. Ile goli ile hawezi kuingiza goli kama ile. Wakati ule wale wachezaji wiko vizuri kabisa. Haiwezekani. Ile nakwambia ni vile reaction ya yeye kuanza kuondoka kwende ule alishapata fasi anaenda anamtia nani goalkeeper. Okay? Ile njo walipata fasi wanakosa kuingiza mafasi. Saa ingine ile timing ya wakati mpira unakuwa na wakati naenda haiko vizuri, fasi ya kupiga. Unajua mchoko, kama uko na mchoko kumwili, hii wanaita nani reflection. Reflection ni kapasite ya kuwaza mbio. Hii mnaita hii bongo, ubongo. Kama uko na mchoko, ubongo uliotumike hivi, unatumika hivi. Unasikia? Wakati napashwa kufanya analyst ya mpira unakuya na mimi nifanye kitu. Unasikia? Ubongo ulio niambie fanya hivi moja kwa moja. Kama uko na mchoko, ubongo unakuambia na mchoko na retard sijui ni nini. Na ile inatumia mwili nayo ina agir, mwili nayo inafanya na kuchelewa. Sababu gani? Hii nani haiko nani mbio sana.